Rais Dr. John Magufuli ambaye amemshauri Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa mkali kwa watendaji wake ambao wanakwamisha kuanza kwa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima mpaka Tanga. Kauli ya Rais Magufuli inatokana na taarifa za kusitishwa kwa mradi huo baada ya kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow kushindwa kuwauzia kampuni ya Total ya Ufaransa na NOC ya China vitalu vya mafuta wiki iliyopita. Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la biashara kati ya Tanzania na Uganda. Temaluge Kasuga anaeleza zaidi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Rais wa Jamhuri ya Uganda Kaguta Yoweri Museveni leo wamefungua kongamano la wafanyabiashara wa Uganda na Tanzania takriban 1683 ambao wamekutana hapa Dar es Salaam kwa siku mbili.
Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600 wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe, Uganda Revenue Authority wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta Pipeline siku tunapofungua. Simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya watano for 3.5 years. Nikamwambia wewe umemng'ang'ania wa nini huko? We are supposed to move.
Mafuta yako hapa, yamekuwepo kwa miaka milioni 2. It will come out. Is under the control of
Yatapatikana, yako chini ya uratibu wa Uganda na tumekubaliana na serikali ya Tanzania kuhusu bomba la mafuta, na ninamshukuru Mheshimiwa Magufuli kwa kanuni na makubaliano aliyofikia na makampuni ya mafuta na kuufanya mradi huu kuwa wa kiuchumi zaidi, na wahakikishia serikali ya Uganda haitakuwa kikwazo katika utekelezaji wa mradi huu.
the government of Uganda, and we have agreed with the government of Tanzania on the pipeline. I'm very grateful to His Excellency Magufuli for the formula and the concessions he made to the oil companies and to the, to the pipe. The government of Uganda will not be found wanting in implementing this project.
Viongozi hao pia wamegusia suala la mtengamano wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili.
Kiwango cha biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu bado ni kidogo sana, pamoja na kuwepo kwa ongezeko katika miaka ya karibuni. Baadhi ya takwimu zinaweza kuthibitisha ukweli huu. Mathalan, mwaka jana 2018 thamani ya biashara kati ya Tanzania na Uganda ilikuwa shilingi bilioni 388.5 tu, ingawa kiwango hiki ni ongezeko la asilimia 207 ukilinganishwa na mwaka 2017 ambapo ilikuwa shilingi bilioni 116.7. Bado ni kidogo sana ikilinganishwa na fursa zilizopo katika nchi zetu mbili.
Kwa nini watu wanaweka vikwazo kwenye shughuli za biashara, hasa watumishi wa serikali? Ni kwa sababu hawaelewi umuhimu wa biashara.
Mapema wenyeviti wa sekta binafsi wameziomba nchi zao kuwashirikisha moja kwa moja katika miradi mikubwa.
Tunawaomba sana viongozi wetu muendelee kuboresha mazingira na kutuwezesha kufanya biashara bila vikwazo ili kupanua wigo na masoko. Tunawaomba vile vile muendelee kutuunganisha na kutuhusisha kwenye miradi mikubwa kama vile ule wa bomba la mafuta kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania.
The region, and in particular Uganda and Tanzania, are still challenged with non-tariff barriers, a number of them introduced even after the common
Ukanda huu na hasa Uganda na Tanzania kumekuwa na changamoto ya vikwazo visivyo vya kodi. Vingine vimeanzishwa hata baada ya mkataba wa soko la pamoja. Vikwazo visivyo vya kodi ndio sababu kubwa ya kushuka kwa biashara ndani ya Afrika Mashariki, na sio janga la asili, vinaanzishwa na sisi wenyewe ndani na nje ya mipaka, lakini vina mchango mkubwa katika kuzorotesha usafirishaji wa bidhaa, mitaji na watu kati ya nchi zetu mbili.
Non-tariff barriers, the main reason its intra-regional trade has remained at a mere 15%. The reason they are not potential to undermine the smooth flow of goods, capital, And people between our two countries.
Kongamano hili la kibiashara baina ya wafanyabiashara kutoka nchini Uganda pamoja na Tanzania linalofanyika hapa nchini Tanzania ni moja tu ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano, ikiwa wao wamesema ni mpango wao wa kuhakikisha wanakutana na nchi mbalimbali ambazo ziko jirani lakini pia za Afrika, wanaondoa vikwazo vya kibiashara ili nchi hizi zifanye biashara pamoja na waweze kukuza uchumi wa nchi zao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.